Moto unaoibuka na kusambaa kwa kasi katika makazi ya watu jijini Los Angeles na katika milima ya Hollywood nchini Marekani umesababisha vifo vya watu watano huku ukiteketeza majengo ya makazi zaidi ya 1,500. Tovuti ya The Guardian imeripoti leo Alhamisi Januari 9, 2025 kuwa moto huo maarufu kama wildfire umeibukia katika maeneo sita tofauti, jambo ambalo linasababisha ugumu kwa maofisa wa zimamoto nchini humo kukabiliana nao. Miongoni mwa maeneo ambayo moto huo umeibukia ni pamoja na California, ambapo idara ya misitu na kupambana na moto yani Cal Fire imesema kuna moto ulioibuka ghafla eneo la milima ya Hollywood. Kwa mujibu wa Cal Fire, tayari moto huo ulioibuka umeshateketeza zaidi ya eka 10 tangu kuibuka kwake saa 11:57 asubuhi ya hii leo. Inaelezwa kwamba upepo ulikuwa umeanza kupungua eneo la Los Angeles, jambo lililosababisha maofisa hao kuanza kuudhibiti kabla ya hali kubadilika ghafla na kusababisha usambae maeneo mengine ikiwemo eneo la Santa Monica nchini humo. Zaidi ya watu 130,000 wanaoishi katika makazi hayo zaidi ya 1,500 wamelazimika kuyakimbia makazi yao kuelekea eneo la pwani ya bahari ya Pasifiki kando ya eneo la Pasadena. Na nukuu, "Bado tuko kwenye hatari ya moto huu," amesema mkuu wa kikosi cha zimamoto jijini Los Angeles, Christine Crowley. Wananchi wanapitia wakati mbaya na wa kutisha, hususan usiku, ameeleza ofisa huyo. Janga hilo lilianza Jumanne alasiri baada ya kimbunga cha upepo kilipoibua vimulimuli vilivyoshika kasi na kusambaa kwenye nyasi kisha kuibua moto mkubwa ulioanza kuteketeza maeneo ya misitu na makazi ya watu. Hadi kufikia asubuhi ya leo, maofisa wa zimamoto waliokuwa wamesambazwa maeneo mbalimbali ya California kuzuia moto huo kusambaa na maeneo mengine ya mji wa Oregon nchini humo ili kuweza kudhibiti. Zimamoto pia imesema maofisa kadhaa wa kikosi hicho wamejeruhiwa wakati wa kupambana na moto huo, huku ikidokeza kuwa zaidi ya maofisa 20 wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Wakati moto huo ukiendelea kusambaa, shule zote jijini Los Angeles zimetangaza kufungwa kuanzia leo Alhamisi Januari 9, 2025 ili kuepusha madhara ya janga hilo kwa wanafunzi. Uamuzi wa kufungwa kwa shule hizo umetangazwa na mrakibu wa kikosi cha zimamoto jijini humo Alberto Calvalho. Kuhusu wanafunzi wanaokaa bweni, ofisa huyo amesema vinaandaliwa vituo 8 vitakavyotumika kama makazi ya dharura kwa ajili ya wanafunzi wote jijini humo, ambapo watapatiwa mahitaji ya msingi ikiwemo chakula na malazi. Mkuu wa zimamoto jijini Los Angeles, Anthony Marrone, amesema Jumatano kuwa kulikuwa na maofisa wa kutosha kukabiliana na moto katika maeneo manne tofauti. Hata hivyo, kuibuka kwa moto maeneo mengine kunaweza kuongeza ugumu wa kudhibiti. Namnukuu, "Upana wa jeshi letu tumejipanga kuweza kupambana na moto unaolipuka polini kwa angalau maeneo mawili tofauti. Hata hivyo, kuwa na moto maeneo manne tofauti inaweza kutupatia ugumu kupambana nao." Mwisho wa kunukuu, alisema Marrone. Moto katika maeneo mengine ulipopita moto huo umesababisha hasara na mali inayokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 50, jambo linaloweza kusababisha mtikisiko wa kiuchumi kwa wakazi wa maeneo hayo. Moto huo pia unaathiri vyanzo vya maji nchini humo na maofisa wamekuwa wakipambana kusukuma maji kwa wingi ili kukabiliana nao bila mafanikio, huku mamlaka zikiwataka wananchi kuhifadhi maji ya kutosha. Mkazi wa eneo la Pacific Palisades, Cherise Wallace, amesema hakuwa anafahamu iwapo moto huo ungefika yalipo makazi yake hadi pale dada yake alipopiga simu kuita helikopta ya kuokoa. Namnukuu, "Nilianza kuona kama kunanyesha, kumbe helikopta ilikuwa imeshafika kutuokoa muda mfupi baada ya nyumba yetu kushika moto," amesema mwananchi huyo. Inakadiriwa katika eneo la Palisades pekee watu takriban 37,000 wameyakimbia makazi yao baada ya moto huo kuunguza sehemu kubwa ya eneo hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.